Sababu wewe ni Mungu unastahili. Second Kings chapter 5. Second Kings chapter 5. Second Kings chapter 5. Biblia inasema kwamba basi Naamani jemedari wa jeshi la Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Washamu walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angalikuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule ukisema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimetuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni mtu, mimi ni Mungu niue ama niuishe? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusiini muone yule mtu huyu anataka kugombana nami. Nataka tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakupenda na tunakuinua kwa matendo yako mema ambapo umekuwa ukifanya na ulifanya, na hata leo katika viwanja hivi vya Injili unaweza tena unatenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaliheshimu neno hili, na neno hili Bwana liwe uzima katika mioyo yetu. Neno hili Bwana liwe baraka katika huduma zetu. Neno hili Bwana lifungue jamii, maana wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu unayetamalaki, unayetenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tumekuja katika kiwanja hii kuongea habari za upendo wa Mungu, maana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana, akamtoa mwana wake pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ili mwana hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwake. Haleluya! Sikia maneno haya tu ambapo nimeongea, ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kutangaza jinsi Mungu ni wa upendo. Mungu anapenda mtu yoyote, anapenda wewe ni mchawi, anapenda wewe ni mrogi, anapenda wewe ni mlevi, anapenda wewe ni mvutaji bangi, anapenda kila mmoja, lakini anasema kwamba atakaye mwamini asipotee, bali awe na uzima. Yamaanisha kwamba kupotea si Mungu peke yake, kupokea ni mwanadamu akitaka. Haleluya! Ni kwamba wewe ukitaka unapotea, ukikataa kumwamini Yesu utapotea na dhambi zako, utapotea na uchawi wako, utapotea na chochote unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inaniambia kwamba Katika Washamu kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ni jemedari, aliyekuwa ameheshimika sana, maana alichukua watu, alipigania ile taifa ya Israeli. Biblia inaniambia kwamba siku moja yule mtu aliyekuwa ni jemedari alikuwa anaitwa Naamani, na Naamani alikuwa ni mgonjwa, ana ugonjwa ya ukoma, yamaanisha kwamba na ukubwa wake na jinsi na cheo chake aliyokuwa nayo na ukubwa aliyokuwa nayo haikuwa inataka kwamba ile ukoma wake uishe, lakini ilitaka kwamba akapata kujua kwamba kunaye Mungu Israeli ambapo anaweza kuponya ugonjwa huo. Nimekuja mahali hapa, Biblia inaniambia kwamba basi siku moja walipokuwa wamechukua Waisraeli, wakachukua binti mmoja wakampeleka katika nyumba ya Washamu, na akawa anakaa katika nyumba ya jemedari. Lakini siku moja yule binti akamwona jinsi yule jemedari anafadhaika, akaona jinsi Naamani anafadhaika, maana ukoma uliokuwepo ndani yake, hata kama watu hawakuona, hata kama ilifanya kwamba hashinde, lakini ilimtatiza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba alipoona akamwambia kwamba laiti Bwana wangu angekuwepo kule Israeli, basi yule nabii aliyoko mahali pale angeponya ugonjwa wake. Yamaanisha aliamini katika Israeli, aliamini ndani ya Kristo, aliamini ndani ya Mungu, basi kuna uzima. Aliamini kwamba nikienda mahali pale nitapata nguvu zingine. Aliamini kwamba anapokuja pale ni kwamba ukoma wake utaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Biblia inasema kwamba basi wakati ule binti alikuwa anaongea, unajua saa zingine unaweza kuwa unaongea kitu na ukaona kwamba unaongea kimchezo mchezo, lakini kule binti alipoongea kimjamaa akasikia, akamwendea akamwambia jemedari, ni kwamba ndani ya nyumba yako kuna mtu, kuna yule binti tuliyemchukua mateka, walijua kwamba wameshindana naye, lakini alikuwa ni tegemeo mahali pale. Nimekuja kutangaza hapo Birikani, unaweza kuona kwamba hao wanacheza, kumbe wamekuja kufungua maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukasema umekuja na kelele, ukasema kwamba nimeshindana nao, nimewapiga vita, na kuambia huwezi kupiga Mungu vita. Anza kupiga Mungu vita, uende mbinguni huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo nimekuja kutangaza hali ya hatari, na huwa natangaza ni kwamba yoyote anayepiga injili Bwana akutane naye. Nilikuja hapa siku moja nikiwa sijaoa na nikawa nimeweka injili mahali hapa. Kuna mzee akaja akaniambia kwamba kijana, nani amekuambia weke injili hapa? Nikamwambia nenda kwa chifu uulize. Akaniambia kwa nini hivyo? Nikamwambia nenda kwa mzee wa mtaa, na alikuwa ni yule mzee mfupi yule. Akaniambia kwamba kwa nini? Nikamwambia sikia mzee, kama hii ni uwanja wako, ninakutangazia leo niko na mkutano Friday, Saturday, Sunday jenga. Na nikamwambia kwamba ikifika Monday jenga. Alishindwa kujenga na yuko mbinguni. So nimekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hatuongei kuongea. Ukitumwa ajitume, ukiambiwa nenda nenda. Nipo tayari kwa kila kitu, maana mbingu inajua niko hapa. Biblia inasema kwamba hata kama Naamani alikuwa jemedari, alikuwa na nguvu zote za ukubwa, alikuwa na nguvu za ufalme, lakini ukoma wake haukupona. Unaweza kuwa na mamlaka, ukaenda kwa chifu, ukaenda kwa mzee wa mtaa, ukaenda kwa DA, ukaenda kwa OCS, lakini hujaenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wa Birikani, lazima injili ihubiriwe.
Kieleweke.
Lazima, kwa sababu wanaokaa mahali hapa ni watu walioitwa kwa jina la Mungu.
Amen.
Na ile rasilimali yako inalindwa na wale wanaoomba.
Amen.
Unaweza kuwa na nguvu zote, unaweza kuwa unaitwa na majina yote, lakini hauitwi kwa jina la Kristo. Haitwi mwana wa Mungu. Tulio mahali hapa tunaitwa wana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naye Biblia inasema kwamba yule jamaa aliposikia akamwendea mfalme wa Shamu, na mfalme wa Shamu akaandika nyaraka. Alipoandika nyaraka, yule mfalme alipopeleka ile ujumbe ni kwamba mponye mtu huyu, nimekuja mahali hapa. Hauhitaji nyaraka, unahitaji Yesu aliye juu. Unahitaji nyaraka kwenda kwa wakubwa, hauhitaji nyaraka kwenda kwa wakubwa, unahitaji Yesu ndiye anaweza kubomoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana alibeba nyaraka akaenda, akifika kwa mfalme wa Israeli, akaangalia ile nyaraka, akararua mavazi yake, akauliza, huyo mtu anataka uchokozi, huyo mtu anataka kugombana naye. Hatugombani na wewe, bali tunakuletea Yesu. Hatugombani na wewe, tunaleta upendo wa Kristo. Maana Yesu akatupenda, ndiposa tumekuja mahali hapa. Hatuja kuja na fujo, tumekuja kuambia kwamba Yesu anaanza na wewe. Uwe wewe ni mchawi, uwe wewe ni mrogi, uwe umefunga majini, Yesu anaanza na wewe.
Anakuhitaji.
Wacha kututishia. Mwambie mwenzako wacha kututishia.
Acha kutishia.
Bwana Yesu asifiwe.
Tishie baba.
Ndipo alipofika mahali pale, hatutishi sisi, ni kwamba alipofika mahali pale akapata ile nyaraka, akasema kwamba mahali hapa kuna nabii, mahali hapa kuna nabii, kuna pasta, kuna pasta yetu nabii, si nabii wa kupunda peke yake, bali nabii wa Birikani pia anaweza katabiri mambo yakatendeka, kuna uzima ukaonekana, kuna watu wakafunguliwa. Huyo Yesu ndiye tumekuja kutangaza kile kitu ako nayo, hakuna kitu chake, hakuna kitu cha Bwana amemtuma katika uwanja hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa na watu, mtu anakuja kufungua, unasema kwamba anapiga kelele. Mtu anakuja kusaidia, maana kuna watu wanalala wananyongwa, wananyongwa katika birikani hii, wananyongwa, walali
Sana.
Sasa tunakuja kusema wafunguliwe, wewe unasema kwamba wasifunguliwe. Ushindwe katika jina la Yesu.
Ongeza sauti. Ongeza volume.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kuna watu, yaani wewe unafurahia wakati watu wananyongwa, unafurahia wakati watu wanapitia mateso, bali kwa mimi unaikaa Birikani umeokoka, tangaza msimamo wako, hazitakunyonga. We say back to the sender. We say back to the sender. We say back to the sender. Na leo nina maombi mengine makali sana.
Kwa jina la Yesu.
Yaachilie.
Nimezoea kunifuata, wanifuate tupambane.
Achilia maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba, Biblia inaambia kwamba mpaka alipoambiwa kwamba ndani pale kuna nabii, akaenda kwa nabii, akapata kwamba ni Elia ndiyo yuko pale, Elisha yuko pale, akasema kwamba hey, huyu mtu gani huyu? Biblia inasema kwamba akamwambia kwamba mimi sina kitu, lakini nenda kuogelea Jordani. Akaangalia Jordani, akaangalia mito ya kwao, akasema kwetu kuna mito mizuri, maji masafi ambapo ziko pale, mbona sasa niogelee kwa maji machafu? Kumbe uzima maisha yako yanatokana na hapo
Hapa hapa.
Nani alikwambia Yesu alizaliwa Maternity.
Hakwenda maternity.
Hakuna.
Kama uliambiwa alikudanganya.
Amen.
Uongo mkubwa.
Nani alikwambia?
Ongeza.
Ati Yesu alibebwa na machela akupeleka, na hakuna daktari.
Alikuwepo.
Alizaliwa katika hori, mahali ng'ombe wanalala, mahali pachafu.
Hey! Hapo.
Ndipo nabii anamwambia kwamba pale Jordani, hata kama maji ni machafu, hapo kuna uzima wako. Hata kama maji ni machafu, hapo kuna kuinuliwa tena. Hata kama maji machafu, kuna mambo mazuri. Wachana na vyeo,
Oh.
vyeo vitakumaliza.
Kabisa.
Biblia inaniambia kwamba alivyosikia hivyo, akajitokeza nenda zake, anasema mimi ni mtu wa vyeo, mimi ni mtu ambaye anaheshimika, mtaa wa na hapa najulikana, hakuna mwanaume anaweza kuongea. Leo nimekuletea mwanaume wanaume, yeye akikanyaga na kukanyaga kabisa, yeye ni bulldozer. Sisi tulikanyagwa, tunasimama tukitangaza. Kama hukukanyagwa, tamani ukanyagwe leo, uone uzuri wa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kujibeba, maana wenye hela wana viburi, wenye hela hawana maana. Sisi tuna hela na hatuna viburi.
Toke wapi?
Ile gari hata kama iko pale, unaona iko vile, ni yangu.
Hapo hapo.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Ni yangu.
Ongeza bodi.
Sasa natangaza nini?
Amen.
Ni kwamba huyo Naamani na ujemedari wake alikuwa ni mgonjwa. Wewe na ukubwa wako, wewe na vyeo vyako, wewe na nyumba zako, wewe na kujisikia kwako, una ugonjwa ndani yako. Ugonjwa wa kwanza ni kiburi, ugonjwa wa pili ni wewe mfisadi, ugonjwa wa tatu wewe umefuga majini.
Waambie tumefika kwa ajili hiyo.
Haleluya!
Amen.
Hasikusaidii hizo, maana Yesu peke yake ndiye anasaidia. Yesu peke yake ndiye ana kimbilio letu. Yesu peke yake ndiye jemedari wetu. Yesu peke yake ndiye ametufanya jinsi tulivyo.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda sehemu nyingine kuhubiri, naitwa Gogoraruwe, nikahubiri mahali ambapo kuna mganga, na siku hiyo nilipiga injili kabisa, watu wakafunguliwa. Ilipofika usiku, nimeenda kulala, lile liganga likalituma nyoka. Sasa nilikuwa pale wa kitanda, naona nyoka kanazunguka, nikamwambia kwamba nakujua wewe, ni maana nilikuwepo, regea.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Alafu sasa wewe, I have power, maana Mungu amenipatia nguvu ya kutangaza habari zake.
Power. Power.
Mungu amenipatia nguvu ya kuseta watu. Mungu amenipatia nguvu ya kuambia ukweli. Mungu amenipatia nguvu ili watu wawe huru. Mungu amenipatia nguvu ili watu wamjue yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ni wa 4 mstari wa 17 kuendelea, anasema kwamba Roho wa Bwana i juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwatangazia wale waliofungwa habari njema. Alafu mwisho anasema kwamba ili niwasete wale waliokuwa wamewekwa huru, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika katika mtaa huu, mwaka wa Bwana uliokubalika. Mama ulio katika mtaa huu, una nafasi nzuri ya kubadilisha mienendo yako. Baba ulio katika mtaa huu, una nafasi nzuri ya kubadilisha njia zako. Kijana ulio katika sehemu hizi, una nafasi nzuri ya kubadilisha njia zako.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba nenda ukaogelee, maana kiburi kimeinuka. Kiburi kimeinuka, mpaka ukienda watu unatema mate, utakosa kutema hiyo mate.
Siku moja.
Hata si siku moja, inaweza kuwa leo.
Leo leo.
Sasa hivi.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Maana umetema, watu wamekuangalia wakaona kwamba umefika mwisho, wewe ukasema kwamba hapa mimi ndimo mtawala. Nataka nikwambie kwamba kama sio Yesu kufanya mambo haya, wewe haungekuwepo. Maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na tumekuja kutangaza hiyo neno ambapo ni Yesu Kristo.
Hey. Ikawa Mungu. Hey. Ndio.
Mahali hapa tunamtangaza.
Ndio.
Kama uliambiwa kwamba si Yesu, mwambie mwingine, mwambie ni uongo, mwambie ni uongo.
Ni uongo.
Kama alisema kwamba si Yesu, mwambie ni uongo.
Uongo huo.
Tunatangaza Isa bin Mariam, yule aliyezaliwa na bikira, yule aliyekuja kuchukua mmea, aliyekuja kuokoa ulimwengu.
Eh. Eh.
Hata katika kitabu chetu cha Qur'ani inasema kwamba atakayekuja kuhukumu ulimwengu si mwingine bali ni Yesu Kristo.
Wapi? Eh. Eh. Yesu Kristo.
Nilikuwa huko,
Eh. Wapi?
so huwezi kunidanganya, nilikuwa huko.
Amen.
So nikisema nasema kile nilikuwa huko.
Amen. Rudia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbona tutatize? Na bado niko nafundisha hiyo kitabu, naifundisha kila siku.
Kitabu gani?
Hiyo.
Amen.
Hiyo.
Rudia.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata hapo nina wanafunzi wanajua.
Eh.
Hauwezi kuambia kitu, maana wanajua mwanzo mpaka mwisho.
Nila. Eh.
Maana nimetoka kwa mwalimu wao, nimefundisha vizuri sana.
Ah. Ah.
Wanajua atakayeokoa ulimwengu si mwingine bali ni Yesu Kristo.
Najua. Eh. Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba Naamani na kiburi akainuka kaenda zake.
Uh-huh.
Maana katikati ya watu, hata kama kuna kiburi, kuna watu watakunyenyekesha.
Uh-huh. Yeah. Wapo.
Tumekuja kunyenyekesha.
Lazima.
Mwalimu wenzako, tumekuja kunyenyekesha.
By fire, by force.
Haleluya.
Amen.
Tunakunyenyekesha kwa nguvu za Bwana, hatukunyenyekeshi kwa nguvu zetu. And I swear in the name of the Lord, ni kwamba Mungu aliyekunyenyekesha akunyenyekeshe kuanzia sasa.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Wakamwambia kwamba hey, sikia maneno ya nabii, sikia maneno ya Edward anakuambia leo, na nimekuja mahali hapa. Sikia maneno ya Andrew anakuambia leo hapa. Sikia maneno ya yule mzee anakuambia leo hapa. Hajakuja kutukana mtu, bali amekuja kutangaza uzima, amekuja kutangaza upendo wa Yesu.
Yes.
Hatutangazi chuki, hatutangazi vita, bali ukijua upendo wa Yesu maisha yako yanabadilika.
Badilika.
Ukijua upendo wa Yesu hautang'ang'ana na watu, utakuwa na upendo na watu wengi.
Oh yes. Oh yes. Ay, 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 ay. Yes.
Haleluya! Hautakuwa peke yako kama mchawi, utakuwa na watu, watu ambapo Mungu amewekea kitu.
Amen.
Na nimekuja kutangaza leo, hao watu wako mahali hapa, wanaweza kusaidia maisha yako.
What?
Biblia inasema kwamba ukoma wake ambapo alikuwa nayo hakuna mtu alikuwa anaweza kushughulikia, bali kulikuwa na mwanaume wa wanaume anaitwa Simba wa Yuda, aitwa Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Yeye ni mponyaji wa ajabu. Anaposhuka anafanya, anaposhuka anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea habari zake jioni ya leo. Biblia inasema kwamba wakamwambia rudi tu. Nataka nikwambie, aliporudi akaingia kwa mahakama kwamba nenda ukaogelee. Akaenda akaogelea mara ya kwanza, alipotoka akajiona yuko vile vile, akaona nabii amemdanganya, kama vile wengine wanasema kwamba wanadanganya hao.
Mara ya kwanza. Ah. Eh. Eh.
Nataka nikwambie, tunahesabu 1, 2 mpaka 7.
Eh.
Kama itatendeka itatendeka katika maisha yako.
Itatendeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Naye Biblia inasema nini? Biblia inaniambia kwamba ni kwamba akaingia mara ya pili, Akaingia mara ya tatu,
Mara ya pili.
Yes.
akaingia mara ya nne, hakuna kitu kinafanyika. Ni kwamba anasema huyu jamaa amenienjoy vipi?
Amenijui vipi?
Huyu jamaa amenipiga kabari bwana.
Ehe.
Huyu jamaa bwana hana maana kabisa.
Hakuna Ehe.
Akaanza kuona mwenye kiburi, mwenye kiburi tu.
Ehe.
Anaona kwamba anachezea, kumbe anachezea watu.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaona amefika. Na Biblia inasema kwamba walio na kiburi watashushwa.
Watashushwa.
Walio na kiburi watafanya nini?
Watateremshwa
Na mali yako yote utachuka.
chini.
Hata kushusha.
Hapo chini. Nashukishwa.
Yaani tunahubiri siku moja, siku mbili, siku tatu. Kelele.
One.
Yaani kelele, mnatupigia kelele. Kwani wewe una nini mpaka unapiga kelele?
Mapepo.
Unini?
Wale wanapiga majini.
Hata mgonjwa akiwa hospitalini akisikia hii kelele anainuka.
Amen.
Alafu natangaza, msitafute visababu kwa watu wengine, tafuta visababu kwengine.
Amen.
Ndio.
Mimi nimewajua hapa, nimekaa miaka kuanzia 2012 niko hapa na ninawajua hapa, najua mpaka vitongoji vyenu, najua mpaka vitunguli vyenu ambavyo mmeweka.
Ehe.
Sasa wacha niwaambie kweli,
Kweli. Ongeza sauti wasikie.
yaani mnaona mimi ni fala sana. Si fala, eh. Mimi niko chonjo ndani ya Kristo. Ukiona tunaongea na wewe tunakujua, yaani tunakusaidia ugeuke, maana zitakunyonga wewe, na usiku wa leo utanyongwa wewe mwenyewe, utanyongwa.
Ndio. Kweli.
Tumesema
Nyongwa.
Na ukinyongwa, tafuta Pastor Edward akuombee.
hapa hapa tu.
Haleluya!
Amen.
Hata ukiwa kwako ukinyongwa, tafuta Pastor Edward akuombee, mapepo yataenda.
Ndio.
Hiyo kitega uchumi wako ambapo nasema kwamba unapiga kelele itaondoka, na aliyekupatia alikuroga.
Ndio.
Bwana asifiwe. Jamaa akaingia mara ya tano, akaingia mara ya sita, akaona kwamba hakuna kitu.
Ehe.
Mara ya saba alivyoingia akatoka kama mtoto mdogo. Biblia inasema kwamba akafunguliwa,
Pona.
akafunguliwa.
Wakafunguliwe leo.
Na leo nimekuja na habari hiyo peke yake, ni kwamba kuna mtu amefungwa na kwamba kuna upendo wa Kristo ambapo inafungua watu.
Amen. Yes.
Kuna mtu ambapo alitupokea, tulimpokea, huyo peke yake anaweza kusaidia maisha yako yako mikononi mwake.
Yes. Ndio.
Naomba uitwe mwana wa Mungu, usiitwe mtu wa Mungu, maana ukiitwa mtu wa Mungu utaendelea kufanya tabia zako, lakini ukiitwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia kuinuka.
Yes. Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Naye Biblia inaniambia akatoka pale akaenda kwa nabii akasema imetendeka.
Ehe. Ehe.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Itendeke.
Sitaki uanze kunilaani. Anahubiri sana huyu. Simama kwa miguu yako alafu usonge karibu. Tuna nguvu, tunakuwa tunasimama masaa 7 tukifundisha, hatuna shida hii. Hii dakika 5. Simama kwa miguu yako. Alafu usonge karibu. Usonge hapa. Uachie nafasi ya nini? Ya pili sasa mtoke huko twende. Mimi nataka niko. Wale waimbaji mimi sitaki nitawapiga mangumi. Nitawatwanga mangumi. Tukwenda hivi. Nimekuja kusema hivi. Huyo Yesu aliyetuokoa, huyo Yesu aliyetuokoa tukiwa wabaya sana, yaani tulikuwa tunanuka. Biblia inasema kwamba ilifika siku ambapo wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakasema kwamba haiwezekani, mambo haya hatuwezekani, haiwezekani. Wakapiga nduru kabisa, wakanung'unika, wakamwambia Musa, mbona mambo haya yanatendeka? Mungu akaachilia nyoka, jamaa wakaumwa, wakaumwa. Numbers chapter 20, 21 verses 4 mpaka 8 ni kwamba waliumwa, wakakimbia, wakamwambia Musa, tumekosa mbele za Mungu na tumekosa mbele zako, tunaomba
Yes. Ehe.
Msamaha na ukasamehewa, lakini ukikubali. Usipokubali kufia na mali yako,